Asante Dismas. Ndugu waandishi wa habari, habari za mchana. Kama ambavyo ameeleza Dismas kwamba tuliomba kufanya mkutano na nyinyi siku ya leo ili basi kuweza kuwataarifu na umma pia ujue kile ambacho nataka kukizungumza. Kikubwa ambacho tumewaitia mchana wa leo ni kutoa taarifa kwa wanamichezo haswa wapenzi na mashabiki na wanachama wa Yanga kwamba mimi kama kaimu mwenyekiti wa klabu ya Yanga pamoja na ndugu yangu hapa Hussein, ambao sisi kwa pamoja wote tulikuwa ni wajumbe wa kamati ya utendaji wa Yanga wa kuchaguliwa, ambapo sasa baada ya kuwa kuna viongozi wa kuwa klabu walijiuzulu, mimi nikawa ni kaimu mwenyekiti. Lakini sasa kilichofikia kwa sasa tumeamua kujiuzulu. Mimi kama kaimu mwenyekiti na mjumbe wa kamati ya utendaji tumeamua kujiuzulu uongozi ndani ya klabu yetu ya Yanga wote kwa pamoja. Na kikubwa kilichotufanya tufanye hivi ni kwamba nadhani siku wiki moja mbili zilizopita tulikuwa tumebaki wajumbe wanne, lakini wenzetu wawili walijiuzulu. Ikapelekea kwamba hata kama ni uchaguzi wa Yanga sasa ungekuwa tena wa kufungua dirisha, ili sasa nafasi za kujaza ni 6 badala ya nafasi 4. Sasa sisi kwa pamoja nasi tukaamua kujiuzulu. Moja ni kwamba tupishe sasa uchaguzi wa Yanga ufanyike wa ujumla na sio wa kujaza nafasi, na kwa maslahi mapana ya klabu yetu ya Yanga na soka la Tanzania, tukaona na sisi ni busara kufanya hivyo. Lakini pia ukizingatia kwamba uchaguzi wa jumla wa Yanga ulikuwa ufanyike mwakani, lakini pia mwakani kuna uchaguzi mkuu wa nchi. Kwa hiyo ni mambo ambayo sometimes kama kuna uchaguzi mkuu wa nchi, chaguzi nyingine zinakuwa postponed au vyovyote vile. Kwa hiyo tukaona kwamba tujiuzulu kwa sasa ili basi tukafanye uchaguzi wa jumla ndani ya Yanga. Sasa mchakato wa uchaguzi wa jumla usingeweza kufanyika kama sisi tungeendelea kwa wajumbe. Kwa hiyo tukatumia busara hiyo kujiweka pembeni ili tupishe basi mchakato wa uchaguzi wa Yanga wa nafasi zote, kuanzia mwenyekiti na makamu wake na wajumbe wote nane wa kuchaguliwa uweze kufanyika. Kwa hiyo basi hilo ndio kubwa lilotufanya tuwaite hapa mchana wa leo. Nashukuru, nimwache mwenzangu naye aweze kuzungumza. Asanteni.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.